Unawaambia nini Watanzania ambao wako nyumbani kwa ajili ya mchezo huo wa Ijumaa? Wewe umetoka mbali, umekuja kwa ajili ya mchezo huo.
Ya, nimetoka mbali na kama tunafungwa mnaenda kuwadai wachezaji nauli yangu. Ehe. Mimi nasema kwa Watanzania lazima waende uwanjani Ijumaa, na mimi mwenyewe najitolea tikiti 100. Nimeshaongea na TFF nanunua tikiti 100 kwa ajili ya wanawake special, kwa ajili ya wanawake. Mi, sio kwamba nitakuwa nagawa mimi. Una imagine mimi niko nje ya uwanja wa Taifa na gawa tikiti za bure kwa wanawake, nitauawa yani. Kwa mimi nitafanya utaratibu ili wanawake wafike na walipia ili kuongeza hamasa. Yani kuna vitu viwili, wanawake wakihudhuria, wakija kwenye mechi, kwanza wachezaji wanajivunia zaidi, wanafunga mabao zaidi, tunaweza kupata hata mabao 5. Na vile vile kwenda uwanjani ni kama disco isiyo na muziki, eh? Na unaendaje disco kama wanaume watupu? Inatakiwa wanawake wawepo, wanawake wawepo, wanaume sasa wanasema twende basi kwa uwanja ujae Ijumaa. Ehe.
Na staili hii mpya ambayo umekuja nao ya nywele ni maalum kwa ajili ya Taifa Stars?
Niliamua kwanza hapa kesho kuta Ijumaa, siku ya Ijumaa naenda kuchora tinga tinga hapa. Unajua napenda kuchora vitu kwenye kichwa changu, unaona? Lakini nimenyoa makusudi kijogoo, sababu jogoo anamwika kutoa taarifa kwamba kumekucha, na kimpira kumekucha na makucha yake, yani kama mwezi wa 11 hapa, yani jua inatokezwa na kama dakika 10 mpaka joto. Sasa joto imeingia kwa timu ya taifa, yani unakosesha raha kama kila ukienda unafungwa, lakini sio sasa hivi tunaweza kufunga. Siku nyingine tunafunga, lakini hatulii sana kama sisi mwelekeo wetu ni mzuri. Tume qualify kwenye kombe ya dunia, tumeingia CHAN. Namshukuru Nyoni, nataka kumwona Nyoni. Nyoni ndio alitupa moyo, nilikuwa Uingereza, nilikuwa nataka kulia. Nyoni kapiga bonge la free kick, nikasema hapa tunashinda. Ile goli ya pili ilikuwa nzuri pia, lakini ile Nyoni alivyotupa moyo, na mimi niko kama Nyoni, nimekuja kuwapa watu moyo, kusema njoni basi uwanja wa mpira Ijumaa.